Hello, hello, nimerudi tena mimi mtangazaji wako yule yule Majitiririka. Mwendo wangu ni mwendo wa kutiririka namna hii, au sio? Leo nimekuja kwa kitu kimoja niwaelekeze au tuelekezane, tuambiane ili tupone. Maana ukweli hufanya mtu afanyeje? Apone. Lakini tunapokuwa tunanyamaza alafu kuna ukweli, tunakuwa hatujengi bali tunabomoa. Ili tupone na tuendelee kutengeneza kitu kizuri ambacho kitaendelea kasi katika maisha, lazima tuambiane ukweli. Leo kitu kimoja tunachotaka kuwaeleza, mpenzi mtazamaji unanifuatilia popote pale ulipo, hasa unafuatilia kipindi hichi. Swala langu la leo ni kitu kimoja mimi kinanikera, na sio mimi tu, hata kwa wengine wanaonisikiliza, bali wengine hawawezi kusema, lakini mimi nitasema na nitawasemea na wenzangu. Nyinyi wanaume leo na nyinyi wanaume kwenye kitu hichi, wanaume jamani, mnavyowafanyia wadada au sisi wanawake sio kitu kizuri. Nazungumzia nini? Vidore. Nyinyi mnaopenda kutia vidore, nyinyi mnaopenda, mnaojifanya kwamba nyinyi mnajua mapenzi kutumia vidore, kwamba mimi naweza kumkojoresha mwanamke kwa njia ya vidore. Unajua jinsi ya kutumia hivyo vidore. Au unaenda kumfuck mwanamke, unaenda kufanya tendo la mapenzi na mwanamke, unaingiza kabla kumwandaa, yani wakati mpo katika maandalizi, unachokifanya wewe sasa hujulikani, unamtia kidole, haujulikani, unamchezea kii, haijulikani. Unakuta mwanaume anampaki mwanamke au anamwandaa mwanamke, lakini kitu anachomfanyia unakuta paka yule dada anaumia. Unakuta paka akirudi nyumbani akikojoa hivi, yaani kabla mkojo hujaruka, yani akishamaliza kukojoa tu anaruka hivi. Kwa nini anaruka? Anasikia maumivu. Au unakuta mwanamke au wanawake wengi wanapata fungus pasipo kujijua. Anafikiria kwamba mimi nina sex, natumia salama vizuri, najitunza vizuri, najilinda vizuri, Kweli kuna watu ambao wanajitunza. Wanawake wengi sasa tunajitunza jamani, angalau baadhi, sio wote. Lakini wewe kaka ambaye unaenda na mwanamke ndani, alafu wakati mnaandaana kuingia katika kufanya tendo, unachokifanya wewe unamtia dore mwanamke. Sasa ujulikane hilo dore lako unalomtia wewe, unamtia kwa lengo gani? Unamchezea ili apate motisha au unamtia dole yani kwamba, yani mimi waga nashindwa kuelewa, ila leo nahisi nitaelewa tu na imani hiyo. Unapomtia mwanamke dole kuna staili zake. Hivi vidole hivi vina kazi yake jamani. Kuna hivi vijukuu vya shetani hivi. Unavyoona hivi vijukuu vya shetani hivi ni noma. Hiki kina kazi yake special. Wale wanaojua mimi najua wanajua. Wanajua na wanaelewa. Hiki kina kazi yake, hiki kina kazi yake. Hiki kina kazi yake. Kazi ya hiki na hiki na hiki vinaambatana. Vinaambatanaje? Au hiki au hivi vyote unavyofanya hivi vina maana, kwa sababu unapoenda kumshika mwanamke kwenye maumbile yake. Kumbuka jamani, tukumbuke maumbile ya mwanamke ni laini sana. Hasa kwenye mlango wa kizazi kule ndani. Mlango wa kizazi uko kama mboni ya jicho. Hebu fikiria tu huko wenyewe, huku nje kumelindwa na yale madude madude yale manywele yetu yale. Haya, kuna kitu kinaitwa kii. Hicho kii kenyewe kipo kama ini. Can you imagine my dear? Can you imagine? Fikiria, unaenda unamtia dore yule dada. Unamtia, unamsokomeza, sokoma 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 sokoma. Alafu hivi vingine vinakuwa sasa kama ndio vinaenda kushikilia pale katika zile nyamba za nani, za mashavu, ya nani, ya uchi. Fikiria wewe mwenyewe, fikiria tu. Unamtia dole vile mzee anaumia. Wewe labda wanaume wengi unakuta mtu hajakata kucha huko, katoka kufanya kazi, kuna machafuchafu amebaki, au una mafunction yako, una maradhi yako, unaenda unamtia dole, kishamtia dole mwanamke mlango wake wa kizazi jamani upo mlangoni siku zote, na mlango wa kizazi ni laini sana kuliko nyinyi mnavyofikiria jamani. Na ndio maana waga unalindwa, yaani ule unaguswaga na kitu kimoja tu, uume wa mwanaume peke yake. Kwa hiyo unapoenda kumuingilia, unapomtia kidole, uenda kuwa unavikucha kucha, unavyoenda pale unamgusa, basi gusa basi pole pole, lakini unachokifanya wewe unamchokoma, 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 yani unamsokomeza. Hauendi wakati mwenyewe anakuta zake, kuna kona, mwanamke ana kona. Halafu sisi usimsokomeze hivyo, muingize tu kidogo kidogo, pole pole. Kwa hiyo unavyoenda kumuingiza kwa nguvu, kumbuka unamchubua, ukishamchubua utamsababishia maradhi. Licha ya maradhi utamsababishia maumivu. Mlango wa kizazi unatakiwa ulindwe. Unaenda kusababishia vitu ambavyo function. Wewe mwenyewe pia huwezi jua labda mtu ana maradhi yake huko umeyabeba kwenye kucha. Na kucha nayo ni kitu ambacho kilaini sana. Haya basi, narudi tena nyuma. Unapoenda nikuelekeze wewe ambao unapenda kumtia mwanamke kidole wakati upo katika maandalizi. Nataka nikupe jinsi gani ambavyo utaweza kufanya unapomtia kidole mwanamke, ana enjoy na mwenyewe una enjoy. Tena mwanamke mwingine anaweza kumwambia bibi, endelea. Tunakuta mwanamke anakojoa. Endapo unapokuwa unamtia kidole vizuri. Unamtia kidole, unamchezea. Hiki Unapokuwa unakichezea chezea hivi, si ndio? Hiki kidole gumba hiki na kenyewe kinafanya kazi. Kwamba hiki unamchezea kisimi, alafu hiki kinacheza na huku chini huku kuna tundu, lakini usikomezi sana, mdogo mdogo, kwa pale anakuwa anasikia raha. Wakati tayari umeshatoka huko, unaenda kuingiza uume wako katika pusi yake, basi jitahidi, kwa sababu kila kidole kina kazi yake. Usione tu vidole, ndio maana vidole havifanani, kuna kirefu, kuna kifupi, wengine wana vidole vyembamba, vinene. Unakuta dada wengine wanasema jamani, vidole vyako vizuri. Ogopa sana mtu ambaye anakuambia vidole vyako vizuri. Yaani wewe hivyo vidole vina shughuli yake na anajua shughuli yake. Kwa unakuta mtu anakuambia jamani, nimependa vidole vyako tu. Unakuta mtu bebi yake kamsave kwenye simu pale, vidole tu, yani vidole. Kwa hiyo vidole vina kazi yake. Jaribu kuelewa matumizi ya vidole unapokwenda kusex na mwanamke wako au na mke wako. Jamani, jaribu kuelewa kwamba unaposifiwa sana vidole vyako vizuri, kwanza mwanamke atakuwa umfikirie, kwa nini ananisifia sana? Kwa sababu anajua matumizi ya vidole. Kwa unapokuwa unamuingiza uume unapomfaka, basi hakikisha vidole vyako hiki kinafanyaje, kinamchezea chezea, na sio unachezea tu, yani mdogo mdogo anasikia raha. Hata ukitaka kutoa mkono hivi, mwanamke anakukataza, anakwambia usitoe. Yaani na ishara tu utaziona kwamba kumbe namchezea vizuri. Lakini unamuingizia uume, basi mikono tena ndio kama umemkamatia kiuno ndugu yangu, sijui kama ndio umemshika mabega, unakuta unamkandamiza mwanamume mwingine, unakuta anakandamiza hapa kwenye kiuno na kushika namna hii. Yaani mpaka hata sasa unaona haya mapenzi utumwa. Jamani, tusifanyane utumwa, tujue viungo vyetu vina kazi gani, na tutaongea katika sehemu sahihi hasa ya mapenzi. Tujue jinsi ya kutumia vidole vyetu. Achana hivi vijukuu vya shetani hivi. Hivi ni noma. Ukishajua jinsi ya matumizi ya vidole kwenye mapenzi, utaenjoy sana. Kwanza kitu cha kwanza hicho natakiwa utambue, uwe msafi vidole vyako, usiwe na kucha. Yaani hauna kucha, uko very very good. Hata humu pia kwenye pachapacha za vidole kuna kuwaga na uchafu. Muda mwingine hii mikono unashika pesa, hata kama umeoga unashika pesa, chochote unachokishika tu hakikisha kwamba vidole vinabeba. Kwa hiyo unapomuingiza mwanamke kidole, hakikisha unakiingiza kwa kukikunja. Ukishakikunja hakikisha kama vile unahisi kama unagusa kitu fulani. Unapokuwa unavoingiza afu unakikunja, unaona kama unagusa gusa fulani, anakuwa anapata utamu mara hizi mara mbili. Unaelewa? Utamu mara mbili vipi? Yaani ukishamuingiza, si ndio? Alafu labda mnafanya romance. Mkono mmoja unafanya hivyo kwa sababu mkono mmoja nadhani utakuwa uko tu mwenyewe, lakini vile vile utakuwa unatumika, labda utakuwa unampapasa ziwa, utakuwa labda unamshika kichwani, labda utakuwa unamshikashika nywele, labda unakuta kama mimi na rasta hivi unashikashika rasta. Kwa hiyo unavyoingiza hicho kidole chako, unahakikisha unakitumia vizuri mdogo mdogo, unakikunja, unamchezea chezea. Alafu kuna kidole cha kati, kuna kidole hichi hapa hichi, nakiona hiki kinaambatana na hivi. Hiki kazi yake unakuwa unamsugua sugua pale kwenye kisimi. Unaelewa? Alafu hiki unakuwa kinakuja huku chini kinakusaidia. Sawa. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, haswa hichi kwenye kisimi, pole pole, mdogo mdogo. Umeelewa? Alafu hiki kinaenda kule chini kwa sababu naamini utapokuwa unamfanya hivi, hiki nacho kitakuwa kinatumika japo hivi havitumiki. Alafu kuna hivi, ukishatoka huku kuna hivi. Kwa hiyo hivi hapo unakuwa unamsquash sasa, unaendelea sasa kuvijumlisha vyote lakini mdogo mdogo. Na ukishafika hatua hiyo, ni hatua ambayo unaendelea kufanyaje, kuchukua uume wako kupeleka katika uchi wa mwanamke. Kwa unapokuwa unapeleka katika uchi wa mwanamke mdogo mdogo, unachukua tena hichi kidole cha kati, au hata hichi pia unaweza kukitumia kama unaona hiki ni uvivu. Kuna hivi vijukuu vya shetani hivi pia ni sawa, lakini hivi vijukuu vya shetani hiki kipindi hicho, kwa sababu ushamuingiza uume, hiki nadhani kitakuwa hakipo tena, kitakuwa kinatumika hiki. Kwa kama kinakuwa kinatumika hiki, unapofanya hivyo, yule mwanamke anakuwa anasikia raha zaidi, raha mara hizi mara mbili. Wallahi nakwambia. Yaani hata kama una pesa kumuoa, Kama ulikuwa umepanga ukamuoa siku kwa mara ya shilingi ngapi, utapunguziwa bei. Yaani anaweza kuambia siri zake zote. Unakuta tu mtu hapo anang'ang'ana na mito. Unakuta mtu anajimwaga, ndio ukute bebi wako tena ana aibu, unakuta tu baby, utaitwa majina yote. Yaani atakuwa anasikia raha hatari. Tena mnabadilisha mastaili. Sio staili tena ile ya kulala. Na staili nzuri ukitaka umfanye hivyo vizuri, aenjoy zaidi. Muinamishe kama vipi mlaze hata ubavu, huku unaendelea kumfanyaje? Ukiamusa kidole hichi hichi au hivi vyote, pole pole, mdogo mdogo. Nakwambiaje, anaweza akapiga kelele. Kuna mwanamke mwingine akikojoa anapiga kelele hatari. Yaani anaweza hata akakung'ata. Tena kuwa makini, usifanye hivyo afu mnafanya romance mnapeana ulimi. Aise, mtachiana vipande vya ulimi mjomba. Acha kabisa hiyo kitu. So inatakiwa uelewe hivyo. Asante kwa kunifuatilia. Asante kwa kunifuatilia. Kwa leo naishia hapo, tutaonana wakati mwingine. Bye bye.